Kama kweli umeokoka kikamilifu, tegemea kuchukiwa na ulimwengu, kuchukiwa na dunia. Kama kweli umeokoka kikamilifu, lazima utakutana na chuki, chuki ya ulimwengu, kwa sababu umeokoka. Tegemea kuchukiwa na ulimwengu kwa sababu zifuatazo. Kama umeokoka kikamilifu, usitegemee kupata upendo kwa ulimwengu. Ulimwengu hauwezi kukupenda. Lazima utegemee kuchukiwa, lazima utegemee kukataliwa, lazima utegemee kutengwa, lazima utegemee mateso kutoka kwa ulimwengu. Kwa sababu gani? Umeokoka kikamilifu. Sasa ninazo sababu kadhaa ambazo nitazitaja kwa haraka sana. Nimekuwekea hapa sababu 11 ambazo zinafanya ulimwengu ukuchukie kwa sababu umeokoka. Ngoja niwaeleze. Sasa hivi kanisa halipati upinzani kutoka katika ulimwengu kwa sababu kanisa limekwisha kucompromise standard za wokovu. Kila wakati ambapo standard za wokovu zinapungua ndani ya kanisa, tayari kanisa linaanza kuwa rafiki wa ulimwengu. Na kila wakati ambapo kanisa lina raise standard kamilifu za wokovu, lazima likutane na upinzani kutoka katika ulimwengu. Pale ambapo tunaishi kwa amani na ulimwengu huu, tunafahamu kabisa kuna viwango vya standard za wokovu vimepungua kwenye maisha yetu. Pale ambapo kanisa halikutani na upinzani, hiyo ni tafsiri kwamba kanisa hili limepunguza viwango vya ubora wa maisha ya wokovu. Kila wakati ambapo unapunguza viwango vya ubora wa maisha yako ya wokovu, unaanza kujipata kuwa rafiki wa ulimwengu. Na kila wakati ambapo una raise standard, viwango vya ubora wa wokovu wako katika Kristo, ndio wakati ambapo utakutana na upinzani, utakutana na vita, utakutana na kuchukiwa, utakutana na kutengwa, utakutana na kupigwa na ulimwengu. Kwa sababu gani? Viwango vyako vinatembea sawasawa na vile viwango vya Kristo. Sasa sababu ya kwanza kabisa ambayo itapelekea wewe, ikiwa umeokoka vizuri, kuchukiwa na ulimwengu, sababu ya kwanza kabisa ni kwa sababu ulimwengu huu tunaoishi ulimchukia kwanza Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama ulimwengu huu ulimchukia Yesu, na ikiwa sisi tunamfuata Yesu katika viwango vilivyo sawa na vile Yesu aliishi dunia hii, basi tuwe na uhakika ulimwengu huu kama ulimchukia Yesu, ukamuua, ukamkataa, ukamsulubisha, hata sisi utatuchukia na utafanya vita na sisi. Na pale tunapokosa vita kutoka katika ulimwengu, tunafahamu kabisa tumeacha viwango vya ubora wa maisha ya wokovu katika Kristo na tumeanza kukubaliana na ulimwengu. Yohana 15 mstari ule wa 18, Biblia inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama ulimwengu huu ulimchukia Yesu, uwe na uhakika kama sisi kweli ni wafuasi wa Yesu Kristo kikamilifu, dunia hii iliyomchukia Yesu itatuchukia sisi pia. Kama dunia hii inatokea inakupenda, inafanya mapatano na wewe, huo ni uhakika kwamba wewe mahusiano yako na Yesu Kristo ni ya wasiwasi. Kila wakati ambapo mahusiano yako na Yesu Kristo yanapokuwa imara, tayari mahusiano yako na ulimwengu yanaharibika. Kama inafika mahali Dunia inakuja ndani ya kanisa na inafanya makao ndani ya kanisa kwa tabia, kwa mwenendo, kwa sura, kwa mitindo. Hapo tunafahamu tayari kanisa limeacha kutembea na Yesu Kristo na tayari limefanya mapatano na dunia. Yaani wewe kama inafika mahali upati changamoto toka kwa watu wasiomjua Kristo, na tunaposema dunia hatumaanishi sayari, tunamaanisha walimwengu, tunamaanisha wasiomcha Mungu, tunamaanisha wasiookoka, tunamaanisha wasiozaliwa mara ya pili. Hao ndo wanaitwa ulimwengu. Kama inafika mahali tunakuwa marafiki na walimwengu katika kila eneo la maisha yetu, na hatupati mgogoro wowote na watu ambao hawana Yesu, hapo tunafahamu kabisa mahusiano yetu na Yesu Kristo hayako sawa, hayako imara, kwa sababu kila wakati mahusiano yetu na Yesu Kristo yanapokuwa closely, yanapokuwa imara, ndio wakati ambapo tutashuhudia migogoro na walimwengu. Sikiliza, unaposoma historia ya kanisa, kila mara kanisa lilipokuwa na viwango bora kabisa vya mahusiano na Yesu Kristo, ndio wakati ambapo kanisa lilikuwa na vita na viongozi wa ulimwengu. Ndio wakati ambao kanisa lilikuwa na vita na viongozi wa dini wasio na Yesu Kristo. Na kanisa lilipo compromise, ndio wakati kulikuwa na maelewano na amani na watu wa ulimwengu. Kwa hiyo kanisa linapoacha standard za kutembea na Yesu Kristo, tayari linapatana na ulimwengu. Biblia inasema wakati ule mitume wakichinjwa, na kadiri walivyokuwa wakiteswa ndivyo ambavyo walikuwa wakiongezeka na kuwa na msimamo mkali. Kwa hiyo unakuta sasa Mkristo huyu ambaye tunasema ni Mkristo, ambaye zamani katika nyakati za mitume mtu aliyekuwa anaitwa Mkristo ni mtu aliyekuwa na msimamo mkali katika kutembea na Yesu. Lakini saa hii watu wanaoitwa Kristo ni walevi, ni waizi, ni majambazi, ni wauaji, ni washirikina, ni watu kutembea na irizi. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamekwisha kukubaliana na ulimwengu. Moto wa Ukristo katika historia ya kanisa ulizimikaje? Kila wakati ambapo ulimwengu uliwatesa watu wa kanisa, ndio wakati ambao kanisa liliendelea kuwa na viwango bora vya kutembea na Yesu. Lakini baadaye wakakaa kikao pamoja na yule mfalme wa Kirumi, akasema tunawezaje kuzima moto wa Kikristo? Akasema njia bora ya kuzima moto wa Kikristo ni kutafuta mapatano na Wakristo. Kutafuta nini? Mapatano. Na ndiyo njia hii pia inayotumika kuzima moto wa wokovu. Makanisa ambayo tunafahamu kabisa sio makanisa ya wokovu, ni makanisa ya dini yanayo entertain dhambi, yanayo entertain ulevi na mambo mengine machafu. Hayo hayo saa hii ndio yanayokubaliana na neno linaloitwa wokovu, kwa kuwashawishi washirika wao kusema semeni ninyi nanyi mmeokoka. Na hiyo ni njia ya kuzima moto wa wokovu. Na ndio maana saa hii kila mtu anasema ameokoka. Hata mlevi anasema nimeokoka. Sasa huyu mfalme akaweka kikao akasema dawa ya kuzima Ukristo na moto wake ni mimi mwenyewe kutangaza kwamba ni Mkristo na kutangaza kwamba Ukristo ni dini ya dola. Kwa yule mfalme alipookoka akatangaza kwamba yeye ni Mkristo na ya kwamba Ukristo ni dini ya dola. Kwa hiyo tayari Ukristo ikawa sio imani, ikawa ni dola. Kwa hiyo zile standardi zote zilizokuwa zikisimamiwa ili mtu aweze kuingia kwenye Ukristo, kulikuwa na standardi. Jambo la kwanza, lazima kwanza amwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akiri kwa kinywa kwamba ni mwana wa Mungu. Lakini jambo la pili, lazima abatizwe kwa maji mengi. Jambo la tatu, lazima ajazwe kwa Roho Mtakatifu. Jambo la nne, lazima aachane na ulimwengu, aachane na tabia chafu. Sasa Ukristo umetangazwa kama dini ya dola. Kwa hiyo maana yake watu wote Katika ile dola walihesabiwa kuwa Wakristo bila kujali standard za kuingia katika Ukristo. Saa hii ndio maana unasikia kila mtu anasema ameokoka bila kuzingatia vigezo na masharti ya wokovu. Na unapata sasa kanisa halina vita na dunia, halina vita na ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulimwengu umekwisha kukubaliana kwamba hata sisi tumeokoka, lakini zile standardi hazipo. Jamani, kinachomtofautisha mtu aliyeokoka na mtu mwingine kule wa barabarani ambaye hajaokoka ni aina ya maisha anayoishi mtu anayesema ameokoka. Kama unasema umeokoka, maana yake unasema umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la kweli. Maana yake wewe ni kiumbe kipya. Kama wewe ni kiumbe kipya, kiumbe cha mbinguni, maana yake sasa utapaswa kuishi sawa sawa na viumbe wa mbinguni. Haiwezekani useme kwamba umezaliwa mara ya pili halafu unaishi kama kiumbe wa dunia hii. Sasa hivi tuna watu ambao wanasema wameokoka, lakini mtindo wa maisha wanayoishi ni mtindo wa maisha ya walimwengu. Ndio maana Yesu anasema mtumwa hawezi kuwa mkubwa kuliko bwana wake, na mwanafunzi hawezi kumpita nani? Mwalimu. Kama mwalimu aliteswa kwa sababu ya msimamo wake, elewa wanafunzi wote watakaofuata msimamo wa mwalimu huyo watakutana na mateso yale yale ambayo mwalimu wao alikutana nayo. Kama mwalimu wao alikutana na changamoto na upinzani wa walimwengu wasiomjua Kristo, hao wanafunzi wake watakaomfuata mwalimu huyo watakutana na upinzani wa walimwengu wale wale. Sasa ni jambo la kushangaza sana pale ambapo kanisa limerelax, linaishi in harmony with the world. Yaani tunaishi katika usawa na dunia. Jamani, sisi si sawa na watu ambao hawajaokoka, si sawa kabisa. Sasa inapotokea mapatano kati ya watu wasiookoka na wewe mtu uliyeokoka, elewa kuna mmoja amemezwa. Dunia itatuchukia kwa sababu ilikwisha kumchukia mwalimu wetu. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu na mwalimu wako alichukiwa na ulimwengu, lazima tutegemee ulimwengu kukuchukia. Na itakuchukia kwa sababu gani? Unaishi aina ya maisha ambayo mwalimu wako aliishi. Yesu hakuchukiwa kwa sababu nyingine yoyote. Alichukiwa kwa sababu alikuja ulimwenguni kuwatoa walimwengu katika mfumo wa maisha ya kiulimwengu na kuwapa mfumo ulio kinyume kabisa na maisha ya ulimwengu.